Hello guys, and welcome to another video, and in today's video tunaongelea one of the stories yenye imekuwa ikitrend, and ijakuwa ikitrend for the good ama for the good reasons, and it's about the story of Albert Ojwang. And kila mtu amekuja na maoni yake, a lot of stories, a lot of controversies, and one thing yenye naweza mi najiuliza personally is like, was just a tweet what is life?
Hata ndio kila mtu anajiuliza, na pia watu wanajiuliza tweet ilikuwa gani, juu at the moment huwezi pata the tweet yenye ilifanya ashikwe ama the main reason like yenye tunaweza put down kama concrete evidence ndio alifanya ashikwe. For now watu walishikwa for no reason na akakuwa transported for more than 400 kilometers to Nairobi to his death, where he met his death for no reason.
Alafu tukienda like step by step, tunaweza kuona like the whole thing ili happen after ametweet and DCI wakaweza kumwendea kwao in Ushago kwenye ni Homa Bay, but originally anastay Mombasa,
Taita Taveta somewhere, kwa hivyo ni around coast, ni mwalimu.
somewhere in the coast, yeah. And kwa hiyo kisanga yote iki happen, like the only conclusion government iliweza kutupea at first was that alicommit suicide kwa cell. Another question mi najiuliza, mtu anaweza toka Mombasa, like atoke Mombasa aende Homa Bay, alafu like akuje kujiulia kwa cell ya Nairobi? Like that doesn't add up ama it makes sense?
Yard up na pia since already sasa tukiongea autopsy ilishatoka already, autopsy ilisha confirm like suicide ama self harm hayuko, inamaanisha kuna mtu actually ali-inflict hizo wounds na pia hiyo part ya kunyongwa, like kuna mtu alifanya hizo vitu zote, kwa hivyo sio yeye alijifanyia.
Alikuwa na cover up. And another thing like tunaweza jiuliza ni hiyo kutransportiwa kutoka inaitangwaje, kutoka Homa Bay to here. Tuliweza kuona first alishikwa akapelekwa kwa a police station in Ushago yenye alikaa for some hours, alafu akaweza kuwa transported to Nairobi. Like personally najiuliza hizi torture zote zilihappenia wapi, juu considering kutoka Homa Bay until here in Nairobi it's around 6 hours, and will take more than 6 hours, hata more than 24 hours, yeah, more than 24 hours.
Well, take that too.
Hizi juu wanasema ni 32 hours ndo walitumika ndo akuje kupelekwa kwa seli kwa Central Police Station. Hizi 32 hours alikuwa wapi? Alikuwa tortured wapi?
Sa I think it happened somewhere in between hizo, ile time alipigia best yake, juu kuna hiyo call alipigia best yake up until like kufika Central. Hata kuna possibility actually by the time alikuwa afika Central alikuwa already in a bad state. Like kutoka hiyo part alipigia best yake, juu at that moment ungefeel like hakuna kitu bado imehappen except walikuwa wamemuingiza baridi, wamemuinterrogate for long.
Alikuwa na woga, the voice iko na woga.
Walikuwa wamemuingiza enough baridi, but at that point ungesema kuna kitu imehappen kulingana na the call. But after kenye ili happen hapo, I think ndo walikuwa maana walikuwa wanampea aongee, sababu walikuwa wanajua kenye ita happen next maybe itakuwa ngumu kwake kuongea. Sa after hapo sasa ndo vitu I guess zili get out of hand.
Mi one thing naweza jiuliza, hii call alipigia beshte yake ilikuwa at around what time? Ndo tutaweza kufigure out most of the parts zitacome into place, tujue alikuwa tortured for how long before afike Central Police ama ni after amefika Central Police. Alafu another question niko nayo kwa Central Police, after watu wameenda kucontact, inaitangwaje, nika kutafuta evidence, walipata kuna bloods everywhere. Kwa hivyo meaning pia akiwa Central Police alikuwa tortured.
Ama alikuwa na bleed.
Haya, kutoka kwa Central Police to the time alipelekwa this place Mbagathi, it is alipelekwa Mbagathi at around 1 1:30 something, 1:30 usiku, na alikuwa ameclockiwa in at Central Police at 9:30.
Hiyo ni usiku.
Kwa hivyo meaning kwa hizo ni 2 hours ama ni 3 kutoka 9:30 to around 1:30?
Kutoka na Actually ni around 3.
3 hours. Bado kwa alikuwa anakuwa tortured.
Yes, kuna possibility alikuwa akuwa tortured ama alikuwa already tortured. Sa hiyo between hiyo 3 hours maybe alikuwa too much in a bad state. Juu kutoka Central to Mbagathi ni like 20 to 25 minutes.
But hiyo damu ilikuwa inapatikana imesimamiwa kwa ukuta.
Si ndio wasema anaweza kuwa in a bad state. Inaweza kuwa actually hiyo kusimamiwa kwa ukuta ni yeye alikuwa ajaribu kujishikilia ama kuamka ama kuwekelea mwili. Juu inaonekana already mimi na assume akifika Central already alikuwa amepigwa. Hiyo ndio kile mimi naweza ona. Another thing, tukirudi back kwa the call, in the background ungesikia hao polisi wakiongea.
Eh, true.
Ungetell wako somewhere, walisema kuna baridi.
Kwa hivyo kwa barabara, kwa highway.
Kwa hivyo walikuwa mahali kwa barabara somewhere. Sa hiyo ndio kwa nimesema hata the original part, hiyo part sidhani alikuwa tortured already. Juu angekuwa ako already tortured, angekuwa discreet, wangekuwa wanaongea time alikuwa na make hiyo call.
Kwa hivyo ili happen afterwards. Na kenye ilimhappenia inaonekana by the time alikuwa afika Central, although 3 hours ni enough kuua mtu, but by the time alikuwa afika Central, I think alikuwa already in a bad state.
Mm. Alikuwa in a bad state. Mm.
Maybe alikuwa in his last hours ama few minutes before aende.
Mm. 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 Mm.
Alafu saa afterwards vile vitu ziliget worse, akampeleka Mbagathi.
Mm. And another thing pia najiuliza, like watu waliweza kuvisit pia, the people were investigating ama conducting the investigations waliweza kuconfirm that at the CCTVs were not working on that day.
CCTV, first of all, I think zi work. Unajua how hard it takes for CCTV not to work? Inamaanisha unafaa kuwa na power blackout. Na sidhani kulikuwa na blackout hiyo siku.
But sasa tunaweza sema juu maybe ni institution ya government, like they are not maintained.
Since hiyo ni police station and I think ndio the main police station in Kenya.
Yeah, at the moment.
Si ndio? Sidhani actually zinafaa kuwa zina, I think zilikuwa zina work, ni footage tu wametamper nayo. Sababu CCTV sio kitu ati inaharibikanga, like hata unaweza enda miaka 5 kama huja replace anything. Sio kitu inaharibikanga kila siku.
Alafu another question naweza jiuliza, si alishikwa on Friday around saa 7? Si I think kuna venye wanaweza fanya juu kama ni mimi nimeshikwa, tuseme wale watu hushikwa tao, I assume ni the same scenario juu hajaiba na hajagonga mtu na hajabomu watu. I expect ni the same scenario, like ukiweza shikwa tao, si kuna venye unaweza fanyika maybe by 4 kuwe ushafikishwa kwa koti.
Si ilikuwa weekendi?
Ilikuwa Friday, alishikwa Friday saa 7 ya mchana.
Na ni hii weekend ya kuraukia, ni siku gani holiday ilikuwa?
Ni weekend. Ilikuwa hiyo Friday actually. Oh, kwa hivyo kulikuwa holiday. Yeah, ilikuwa holiday.
Kwa hivyo ukishikwa, kwa hivyo the holiday angefikishwa kwa koti ni on Monday, na hiyo time alikuwa ashaenda.
That's why angepelekwa kwa koti on Monday. Alafu another thing tunaweza sema, like hiyo siku yenye babake after I think aliongea hiyo siku time aliongea na brother yake na beshte yake, aliongea pia na wazazi wake, I believe. Juu hiyo siku babake alitravel from all the way from Homa Bay akikuja Nairobi kwa kesi. Of course ni kama alikuwa na expect ata presentiwa kwa koti, and maybe watakuwa na negotiation, maybe atareleasiwa on bond. Juu alisema alikuwa amekuja na title deed yake kukuja kupeana kama like
Ya kumsaidia atoke.
ni kama exchange imsaidia atoke. Like I really pity that parent juu that's the worst news unaweza kuja kupatana nazo. Juu I think pia like from the way the father was talking, like the son did not resist the arrest. Tuanze tu hapo. So hata wazazi wake walikuwa okay, like nyinyi polisi sawa, mchukueni until mfikishe kwa koti, we will be there, tufanye what we can. Kama ni kuachiliwa achiliwe, kama ni kuenda aserve term yake ataserve. I think like the parents were not against anything, but saa kukuja kupatia hizo story, like the pain of the parent pia, considering alikuwa anasema aliwork for 20 years kwa support mtoto wake, the only son, the only actually son ama the only child, ni the only son, the only child.
Kumpitisha shule on that. Nini? Najua hata kitu weird kwa hii story yote ni hakuna hata kitu tunajua alikuwa like alishikiwa, hakuna concrete anything alishikiwa. Yes, wanasema hiyo story sijui ya DIG sijui nini nini, but hakuna kitu concrete yenye tunajua alishikiwa ama kitu hata enough ya kufanya like huu msee hata kuwa tortured, acha hata kuuliwa, kuwa hata tortured, hakuna kitu like big enough. Hata hiyo story wanasema ya DIG sio like ni kubwa, watu kuwa na
Watu kuwa bullied.
hiyo ni
Even our former president Uhuru alikuwa bullied na akatoka kwa Twitter. Si alikuwa Twitter na at some point aka deactivate Twitter yake. And another thing yenye
Hata president hakuwa bullied kila siku, although yake ni ingine sawa.
another thing tumeona tunaweza sema maybe tu ni generally hii government ya Ruto, juu considering si once imehappen kitu mtu ametweet alafu anakufa for it ama anashikwa for it na kuwa tortured then anareleasiwa. Pia tuliweza kuona ile time kulikuwa na hizo abductions zilikuwa zinafanya, like it's the same thing, like ni wanasema ni cyberbullying.
But the same thing pia imehappen to this time. Kumekuwa na abduction. Sababu hii ni kuwa abducted, alikuwa abducted. Sababu hiyo part amepotea for 32 hours hawezi kwa account. Plus pia kumtoa Homa Bay hadi Nairobi, I think pia ni wrong.
Nairobi.
Sababu kama alishikiwa Homa Bay unafaa kuwa charged huko. Hiyo part ya kuletwa hadi Nairobi sielewi. Alikuwa transferred ya nini?
And I believe
Unless the original report yenye ilikuwa imemekiwa ilimekiwa Nairobi.
Nairobi.
Na pia hiyo report ionekani. Ya whatever alikuwa ndo mwenye alifanya ndiye akatafutwa Homa Bay.
Mwenye the complainant. Alafu another thing naweza sema like kutolewa Homa Bay to Nairobi, like pia it makes sense in that pia si I think kuna DCI wa Homa Bay.
Ama hiyo county.
Wange mfanyia like hizo inaitangwa nini hizo interrogation huko juu like
Walimfanyia hata sasa sijui zilienda aje wakaamua huu the best ni kumleta Nairobi. But so unakumbuka after ameshikwa akapelekwa kwa local police station, Interrogate for a few hours, at least 3 ama 2. Na walimfanyia.
Alafu pia like another thing nilikuwa nasema, like the government imefanya vibaya. Like that was a year, actually he was a teacher, he was a young man, alikuwa na familia na watoto na mtoto, that is.
Alikuwa report works back on Monday.
Monday angekuwa ameripot kazi. Like students wamepoteza their teacher ama their mentor, bibi yake amepoteza bwana, mzazi wake amepoteza like mtoto, like all that pain for no good reason, just because of a tweet. And
Hata tukiwa kwa hiyo story, by the way, kuna bill iko parliament ya I think wa DCI inataka at least 150 million ya kuweza kutrack social media.
nimeiona.
Kwa hivyo more of things like kama hizi zinaendelea zitakam kuhappen pia. Although I hope hiyo part wanaweza track social media all I want, venye wanataka, but hiyo part ya kuabduct watu ndio make sense. Like kama mtu amefanya makosa, mpelekeni tu, mshikeni, mpelekeni koti, like procedure tu ya kawaida.
And alafu another thing tuna believe in Kenya tuko na freedom of speech.
But sahii
It's just my opinion. Tuseme like kesho Ruto aseme something, I can't, naweza feel opinion yangu iko against yeye, but doesn't mean like unapaswa kuniua juu nimeenda against wewe. It's just a tweet, na maybe hata ilikuwa joke, maybe hata ilikuwa like ameweka tu nikaa joke kwake, like it was not something serious until the government ikachukulia hizo vitu serious.
Ama hata
Juu hadi the same thing after nani inaitangwaje, after jina Kasongo imeanza kukuja, watu walikuwa wanatengeneza the funny ka emoji representing Ruto.
Hiyo kichwa.
So imagine angeweza kushika watu juu ya hiyo like that.
Kuna watu walishikwa juu ya hiyo.
Kuna watu walishikwa, but does it make sense?
Wale wenye walinini.
Kwangu naona like wako so petty ku deal na petty offenses, na tuko na vitu mingi like tunapaswa kuwa tuna deal nazo as a country, considering unakuja kunishikia like nimechora tu kamchoro kidogo, like unishanishika
Actually ni petty, ni petty. Ni petty, upetty. Ni petty juu
to an extent that hata mtu anakufa like.
ni petty juu for all president kutafutana na mtu alikuwa amechora silhouette ama mtu amechora amemweka kwa the last one wenye walikuwa ameshikwa wenye walikuwa amemweka kwa sanduku.
Kaka casket.
Like hiyo ni petty tu kutafutana na mtu ati sijui alikuchora. Unajua how much like kuchora ni
That's a lot of work. Kwanza wanatumia resources za mwananchi, juu hizo ni taxes zetu. Juu hiyo mafuta yote ilitolewa kutoka Nairobi hadi Homa Bay. Juu I'm assuming the Subaru guys walikuwa wametoka Nairobi.
kwenda na kurudi.
So kwenda na kurudi ni around walikunywa hata at least mafuta ya 10K. Hiyo 10K ingesaidia mtu mahali.
Ama hata ingeweka gari ya police station ipige mapatrol.
Juu hadi unapigianga polisi anakwambia kwanza uweke gari mafuta. Like ingetumika somewhere else. Like pia wana hizo ni kuwaste resources za mwananchi. Pia ku come into like unaona like tuseme ukitweet kitu, tuseme mimi nimetweet na niko hapa, like by the time hata hizo resources, hata hiyo wifi wanatafuta kunitafuta ama kwenda kwa Safaricom, all that struggle for just because of a tweet, like
I think ndio kwa maana wanataka hiyo 150 million ndio waweze kututrack even more. Kwa hivyo wanataka kujuanga mtu fulani akitweet ako wapi. Sana sana I think wanatafuta is social media, waweze kutrack social media. Sababu already ya calls, okay, as long as line yako ni ya Safaricom watakupata. Ama hata any of the main nini. As long as whatever unatumianga kama your main line kupigia watakupata tu.
Watakupata tu.
So I think sana for hii 150 million wanataka social media. But I think in a way I think wamefigure out wenye wana track watu. Juu wakikutaka sasa wanakupata like in a few hours washakufikia.
True. But they are going a lot of struggle for no good reason. Like hizo vitu juu kuna kwanga na like kuna kwanga na serious cases.
Ni very petty.
Unasikia mtoto alirepiwa mahali, mtoto aliuliwa pahali, mama alikatakatwa mahali. Hawatafutangi hizo. Like wangekuwa na put the same effort kutafuta the main criminals, like tungekuwa tuongelea story ingine. But they are putting a lot of resources, a lot of energy for the minor things, which doesn't make sense.
Very true.
And after the death ya Albert Ojwang, tuliweza kuona watu wameweza kuwa wakiandamana in the CBD, that is in Nairobi town. And tuliweza kuona there is this police station, this police, I don't think, sijui kama uliona Wapangani alikuwa anachukua video za watu,
Kwa mwenye aliniona, niliona sikuona akichukua video za watu but niliona watu wamemshika wakisema huyu ni informer.
ameshikwa na raia, but ameshikwa.
Hiyo niliona hiyo part.
Actually, alikuja aka confess that is a police from Pangani police station.
But sijui mbona alikuwa anafanya hivyo. But on his side naelewa akichukua video za watu juu I think ni part 2 ya job yake, maybe ameambiwa ndio ufanye hivyo, but whatever anaenda kutumia hizo video for ndio sio ndio hatujui sasa.
Ndo hatujui. Na hatujui ni kama ni for the good ama for the bad.
Most likely for the same two reason, nataka kujua nani ameorganize, ni nani tunafaa kuwa tunafuatilia.
Ni for the bad.
So ni hivyo tu.
True. Kusema
Kwa hivyo tu ni another abduction inapangwa tu in the process. Juu Pangani sio ati hata One of the shadiest police stations ever.
Ni kaa ya Kasarani. And pia tunaweza sema like
Bedha alifanyiwa nini after watu wamemshika?
watu I think aligongwa gongwa watu alafu akaachiliwa.
Oh.
Like sisi hatuko against wao venye wako against sisi.
Oh.
Like no one wants to kill a police, but at least alilearn a lesson. Like I'm sure alikuwa anatafuta who was mwenye unasikia kama venye maandamano ya Gen
Alafu wanakuanga pia na kiherehere, wako hapo wanajifanyanga pia wanaandamana. Najua ni wale ati wanajionanga wajanja. Sasa hiyo ni kamzae, like unaweza tu tell, like unaweza tell huyu msee ako out of place.
Kwanza especially na kakoti yao. Unajua mimi najuanga na ile kakoti yao. Either amevaa ka half coat ama zikoti zinakanga za Isili.
Zimejaa zile za ganga zile zinanga mikono.
Mikono. So utajua tu ni polisi.
Unaweza tu tell ako out of place.
I remember, come to think, ukiongelea hiyo story, there is this time mi niliandamana maandamano ya Gen Z, and I think okay, like unaona like venye watu wana, unajua kuna kwanga mrushe, like where I was ilikuwa unarusha mawe, tear gas inarushwa, and yet kwa harakati ya kukimbia you could tell there was this tall man with a very expensive watch na amevaa hiyo kakoti.
Like ungetell ni polisi.
Ungetell ni polisi, alafu ako hapo katikati ya Gen Z anajaribu hata yeye kukimbia. Like it was funny until mi nilinotice ni polisi, so nika avoid kuwa karibu na yeye juu anaweza kushika for no good reason alafu anze kutandikwa na hizo marungu zao. Hakuwa na rungu, alikuwa civilian, but you could tell juu ya hiyo koti na pia watch alikuwa amevaa, it was a goldish watch.
So kwenda maandamano.
Ilikuwa inakaa expensive, so ungetell. Alafu the height venye amenyoa, so unajua alikuwa anajuanga kipara, pia alikuwa mrefu mrefu.
Yeah, wanaanga ndevu pia.
Alikuwa mrefu actually, alikuwa na ndevu, come to think of it, na alikuwa mrefu, so you could tell he's a police, but I think alikuwa anatafuta tu mtu wa kushika, so nikajaribu kumuavoid. And tukiongelea hiyo story, tushamaliza hiyo story ya Albert, and I think atapata justice, of which I doubt.
Sidhani at the moment hata kuna kitu imehappen. Juu hakuna anyone kuna watu wanasema wamestopishwa kazi but hatuna names na hatujui like whoever alihusika from the beginning to the end, hakuna names yet.
Watu si wanasema ni hiyo G what G something.
Yes, huyo aweza kuwa ndo alipeana orders, but nasema watu walifanya walimuendea kwao, ile police station alireport kwa nani hivyo hadi Nairobi nini nini.
But at least
Wenye wamekuwa suspended actually ni wenye wako Nairobi.
Central Police, and waliweza kusema like wenye walienda kwa nyumba yao, like kwa boma yao, at least two police officers walijiidentify before wambebe.
Wawili.
Wawili.
Mmoja alikuwa anaitwa ni nani kwa the video?
I don't remember, but I remember one name was someone Kale, Kale, Kale. The name is Kale, Kale, Kalenjin. Yeah. And hii story yote imehappen that Albert akatuacha, and it's so unfortunate. And tuliweza kuona Eric Omondi, king of comedy in Africa, alikuja akajitokeza akatafuta baba, wakaenda City Mortuary.
Baba mgani, Raila?
Baba Albert.
Oh.
Alitafuta baba ya Albert, Eric Omondi, wakaenda City Mortuary na akatengeneza Sisi kwa Sisi, the account that everyone is sending money, and around personally nilifanya I was not trying to okay, hata kama I was trying to contribute, the M-Pesa is not going through at around saa 7 ya usiku hivi, haikuwa inafanya, like imekuwa imejaa.
Oh. Nini ya kudonate? Ah, niliacha watu wakitaka kucreate paybill.
I think isha creatiwa, kuna paybill imepeanwa, I believe Eric Omondi amepeana pochi, namba ya pochi. I think ni paybill ama pochi.
M-Pesa huwa inajaa. I think after ni siku hizi ni half a million ama bado ni 250. M-Pesa huja like after hizo ukishafika hiyo pesa.
Mi nilikuwa najuanga ni half a million wenye yenye uwezi withdraw. Sasa sijui yenye ni pesa kutumwa ni how much. Mita inaweza tumwa kwa M-Pesa.
See, I think M-Pesa huja. Kuna pesa M-Pesa haiwezi shika. That's why kuna hizi paybill.
Si ndo nasema I think mito inaweza ingia kwa M-Pesa.
Oh.
So I think ilifika mito or something. And wakatengeneza.
Kenya, I think hiyo pesa although haiwezi mrudisha but itaenda kusaidia familia in one way or another.
True.
Although opinion yangu Eric Omondi ni another one for another day, but at the moment I think ni poa watu wanafanya nini, wanafanya hivyo, at least wana come together kuambia hii familia pole.
It's a good idea. And considering that he was a Kenyan, amekufa, like tuseme tu tunamcelebrate venye tulicelebrate kina Lex dying for the country.
Yes.
And tukiongelea story ya kina Lex, 25th of June is coming up actually in the next, I think, 2 weeks. And pia the bill iko around, like tushaanza maandamano na bill bado haijakuwa published.
This time watu sidhani wamesoma kama ya last time, but bado kuna time. So, sawa, hata tutaona nini ziko hapo like Different ama nini ziko hapa zenye wase wata agree on, but this time niko sure watakuwa very careful on how wataileta. Hiyo ndio kitu moja watafanya. Watakuwa last time walikuwa na thump their chest wakisema tunapitisha mpende msipende, up until wakapitisha wakaona actually ilipita, by the way.
True, ilipita.
Walipitisha but ika turn something else. But I think 25th inafaa kuwa holiday.
25th, I believe.
Although star any inaweza happen in this regime, maybe in future itafaa kuwa holiday.
Hata kama hata tupea holiday, sisi kama Gen Z tutajipea holiday, tutapiga sherehe, tutaenda town, tutawakisha candles, we will celebrate those heroes who died on 25th of last year.
Yeah.
Tutaendelea kuwa celebrate because they died for this nation. Tunawa celebrate, we need to celebrate kina Dedan Kimathi. In as far as Dedan Kimathi walikuwa wanapingana na mzungu, tunapigana sisi Kenya kwa like tunapigania sisi for sisi, for the sake of our children. And one thing naweza sema, like ukipitia hizo comments zote unaweza ona kuna one or two stupid people, mi naweza waita stupid, wanajaribu kutetea the government.
Unajua kuna nini, hii ni Twitter tunaongelea, si ndio? Twitter kuna watu huko like paid na the government kuinfluence, like kupaint a good picture.
Yeah.
Hiyo ni kazi yao tu, like hao watakuanga, but mostly wao wengi wao ni paid.
But hata kama you are paid 500 itakuondolea mashida yako. Juu I'm sure wanapeangwa 500 to 1000 ama hata 2000.
Ni A day.
Haitai kuondolea mashida yako juu umepewa hiyo 2000. 2000 utaenda nayo kwa super. Kuna VAT utakatwa hapo around at least 300. Hiyo pesa at the long run. Tusikuwa wajinga when it comes to 2020 to 2027, like turudishe the same government yenye inatufuck up. Alafu pia another thing, I think when it comes to 2027, Ruto sahii atakuwa anajali. Tukimpea, that is, juu hiyo ni last term yake, is not accountable for anything. Na wa fuck up mi nikienda Sugoi ama labda hata naweza ama Kenya enda kaka UK.
Sidhani hata I think kuna huyo msee naona ni kaa at the end of term yake atatafuta one of hizi ma countries aende ajifiche kidogo.
Juu, kama like tusikuwe stupid tumrudishe, juu mi I think 27 akirudi he will be fucking up this country to an extent zenye hatutaweza kurecover for the next 20 years.
I think kutoka waingie na Uhuru, I think wametu set up for a good at least 20 to 30 years yenye tunafaa kurecover.
Kurecover. And which is not a good thing for us. Juu mtu sahii mtu ako 20 atakuwa 40, 40 ushazeeka.
Yeah.
Uko ready kwenda pension. And I think that tunaweza sema at least as we finish the video, tunaweza sema RIP to Albert Ojwang and to the family, tunaweza sema condolences to them, and tutasimama na wao sisi kama Gen Z at this hard time. Tunajua it is not easy considering that he was the only child. Pia to the wife and the child, the katoto kameachwa akiwa very young, and things happen, especially Kenya. Like unaweza amka tu sahi ukiwa sawa, the next day hatujui uko wapi. Hata mimi naweza tafutwa juu ya video, ama hata labda ulichukuliwa picha jana ukiwa maandamano town, you never know. Like hatujui, we are just living for like the moment, kesho yake hatujui.
That's very true.
So take heart, hii kitu itapita. We will fight for justice yenye sijui ka tutaipata as far as this government is iko kwa kiti. Tumefight kwa a lot of justice zenye hatujaipata, and until it hits home, hiyo time ndio tutaanza ile tweet yetu, we want and move on.
We sympathize and move on.
Where we sympathize and move on until tuko strong.
But for now, actually, tuko feel very sorry.
We are feeling very sorry. Yeah, I think that's it for this video. Don't forget to like, comment and subscribe.